Rent, kukulipia chakula, kukulipia bursary.
School fees na kadhalika.
Mi nataka kusema wewe zaa kulingana na mfuko yako. Mimi niko na watoto wawili, na saa zingine hata kupatia watoto wao wawili hiyo maisha wanataka ni ngumu. Sasa mimi nataka tupange kizazi vizuri, kwa sababu kama kweli tungekuwa na uwezo ya kuangalia hawa watoto ambao tunasema, we angalia ma orphanages Nairobi.
Uzazi. Ni nyingi sana.
Ma orphanages ni nyingi, zimejaa watoto, hakuna watu wana watoto anawataka, hakuna mtu anapeleka chakula hapo. Sijawahi kuona serikali ikipeleka chakula kwa ma orphanage.
Lakini hivi majuzi Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Her Excellency First President walialika watoto State House wakakula nao.
Wajua hiyo Christmas ni sawa, lakini tumbo inataka chakula mara tatu kila siku, si Christmas peke yake.
Mheshimiwa, you have an affirmative fund. What are you doing with it?
Affirmative fund yangu kwanza, wajua nilikuwa na shida, nakwambia hii serikali iko na shida pia ya kuhakikisha kuwa sisi tunaendelea na kazi.
Naam.
Ilichukua saa ile niliingia kwa hiyo ofisi, ha? Ule mtu ambaye alikuwa coordinator wangu alikuwa shemeji wa Shebesh.
Naam.
Nilisema siwezi kufanya na Shebesh, shemeji wa Shebesh kwa sababu hachukui simu yangu, anioni, nimekaa ofisini almost 3 months simuoni. Nikasema I want a coordinator. Tukaambiwa kila mtu achague coordinator, tupeane ma CVs ya wale coordinators ambao tuko nao, lakini itakuwa na transparent process.
Majina.
Mimi mwenyewe nimetafuta watu CVs kulingana na wale watu ambao support base yangu.
Wako qualified, naam.
Sikukubalishwa kuwa na coordinator. Nililetewa coordinator, kaambia huyu ndio coordinator wako.
Ambaye ni relative wa nani huyo?
Yeah. Hata sijui, nimesema wacha nichukue hiyo coordinator.
Is she professional in what she's doing?
Yeah, she's professional, she's professional, lakini wajua kama wengine walikubaliwa kuleta ule ambao wanaweza kufanya kazi naye, mbona mimi nilikatazwa? So nikasema so no problem. Nikaendelea, tukaanza kufanya kazi.
Naam.
Lakini kila proposal ambao ninapeana kwa board, ha? Ni kama board huyo board inakataa kunipatia approval. Mimi kwa sababu ni sabotage.
Kisa na sababu. Is it too much you're asking for ama nini?
Yeah. No, ngoja nikwambie, kila mtu ana think differently.
Naam. Naam.
Mimi nilisema kwa sababu nilikuwa nataka kuwa na program ambayo itasaidia watu kupata kazi na kusafisha environment. Nilikuwa nataka kuweka ma cages ya plastic bottles.
Naam.
Nianze kujenga machoo kwa kila shule ya plastic.
Naam.
Ha? Ili sasa wasichana wawe na choo zaidi. Alafu tunasafisha maboma.
Naam.
Alafu tunaanza recycling program. Na nilisema nianze hiyo kazi kwa mashule. Hata kujenga maukuta za mashule ambayo hazina boundary. Lakini nimeambiwa, oh, that is a county devolved function. Juzi nikasema nataka kununua ambulance. Kuna hospitali huku Mukuru kwa Reuben ambao wazungu wamewajengea, wameweka birthing unit.
Naam. Naam.
Wamama wakijifungua wakiwa na emergency wanataka ambulance. Oh, it's a devolved function. Nikitaka kuweka water tank, oh, it's a devolved function.
So you are saying you've never done anything with your affirmative fund tangu uanze?
Lakini wajua, no, no, I mean, no, nothing, no major big project. Wajua major big project nimepeana bursaries, alafu wajua hii mambo ya kwenda na haraka kufanya project.
Naam.
Nimefanya civic education. Nilisema nitafanya civic education the whole county. Sasa nikafanya program kila pahali nimeenda watu wanasema wanataka choo, hawana choo.
Naam. Naam.
Sasa nikapata approval ya kuweka machoo. Sasa ile nimepata approval ya kuweka machoo ili wamama sasa au vijana wawe na biashara ya machoo. Sonko akasema hakuna kulipa kwa choo. So again confusion. So lazima tuwe na uhusiano. Wajua si rahisi vile. Wajua watu wanafikiria ukiingia kwa serikali uko na kila ujuzi. Na mimi ninasema, wajua sasa niko na hii bicycles, ha? Nilikuwa nataka kuweka watu waanze kufanya bicycles.
Naam.
Na kuweka watu kuenda na mabaiskeli, lazima tuwe na pahali ya kuweka hizo mabaiskeli.
Yani footpath, yani hizo barabara za baiskeli na pia maeneo ya kupark baiskeli.
Ya kuweka, Ya kupark baiskeli.
Naam.
Sasa niko na budget ya kuweka hizo, lakini kama huwezi kukutana na governor na huwezi kukutana na ule minister ambao ameambiwa na governor ufanye kazi na woman rep au usaidie au facilitate woman rep.
Naam. Naam.
Nataka kujenga shelters.
Naam.
Kutafuta ardhi ya kujenga shelters.
Hakuna.
Hakuna. Lakini jana Wajua mimi nafikiri, wajua kuna kitu ambao mimi nafikiria ni kama serikali.
Mheshimiwa, nani anakusabotage? Ni nani?
Wajua na nilienda nikaona baba, nikamwambia baba, mi hii handshake si feel.
Mheshimiwa, au nijibu swali langu.
Mi nafikiri, wajua kuna hii fikra kuwa Uhuru apendi Passaris.
Nani anakusabotage?
So ukienda kwa kila ministry, ukienda kwa kila ofisi, ni kama hawataki hata kukushika au kuzungumza na wewe au kukufacilitate kwa sababu wanaona Uhuru akupendi. Sasa mi nataka Uhuru aniambie, kweli unanitambua kama woman rep? Kwa Kwa sababu niliona, the only time niliona Uhuru akizungumza habari yangu ni saa ile tulikuwa na demonstrations, akasema huyo woman rep wa Nairobi, hakunitaja kwa jina. Nilimwona, hatukumpiga tear gas, hatukumshoot kwa sababu alikuwa na mikono yake akienda peaceful, lakini hakunitaja na jina, lakini ananijua. Na mimi nimejaribu tangu Lenayapa, hata kabla sijaingia, nilijaribu kutafuta Uhuru nimwambie kuna vitu naweza kufanya Nairobi hii nikusaidie, kwa sababu mimi nikisaidia government ninasaidia watu.
Naam. Naam. So mheshimiwa, kati ya Uhuru Kenyatta na Gavana Sonko ni nani exactly anakusabotage?
Okay? Yeah.
Na kwa nini wawakilishi wa kike wengine wanaweza kufanya kazi na wewe huwezi kufanya kazi?
Wajua wewe, ngoja nikwambie, a lot, hapana, kuna a lot of women reps that are being frustrated kwa sababu hata hii fund ambayo tumepewa iko na limitations ambao they are not conducive.
Ni kwa sababu gani? Naam.
Juzi nilienda nikamwambia deputy president, unasema wamama lazima tuweke wamama 100 pamoja ili hawa wamama wa 100 wapate 200,000.
Naam.
Tutatafuta wamama 100 aje? Tunataka iwe wamama at least 10 or 25. Wajua hii serikali iko na so many programs, iko na Uwezo, iko na Youth Fund, iko na Women Enterprise, uko na mimi hapo ninajaribu, tuko na overlapping. Mimi nikipeana bursaries, labda huyo huyo mtu amepata bursaries, amepata kwa MC, MCA, amepata kwa nani? Kwa MP. Wajua, everything is so confused. Hata hujui utaenda mbele, utaenda nyuma. So ku bring sanity, kwa sababu kama mimi ningekuwa serikali, kusema ukweli, singepeana bursaries.
Why?
Ningejenga mashule. Ngoja nikwambie, bursaries is discriminatory. Kila saa nikipeana bursaries ninasaidia family kadhaa, lakini wangapi hawasaidiki?
Ni wengi.
Wengi. Sasa kama tunataka kuwa na free primary na free secondary, hiyo pesa ya bursaries tuende tujenge mashule.
Alafu watu waende shule. Mheshimiwa, inaonekana kwamba unamlaumu Gavana Sonko sana katika masuala mengi.
Watu waende shule na kuwe na standard. Simi, ngojea, mimi, let me tell you, let me tell you.
Is there something you can do alone as independent women rep? Wewe mwenyewe, yani ufanye mwenyewe kama mwakilishi wa kike bila kuinvolve serikali ama kuinvolve gavana.
Let me ngojea, ngojea nikwambie, it is impossible.
Naam.
Kama una serve county na hiyo resources ambayo niko nayo, kama ninataka kuweka bicycle lanes, kama ninataka kujenga machoo kwa shule, kama ninataka kujenga ukuta kwa mashule, kama ninataka kuweka drug rehabilitation center ninahitaji, au safe houses, au halfway homes, you have to work with the county government and the national government.
Naam. So nothing's going to go on as we speak.
Wajua itakuwa frustrating, lakini ninaomba wale ambao wako na mashikio wanasikia. Sina ubaya na mtu yoyote. Ninapenda program za Sonko, ninaona ako na bidii, lakini you cannot work alone.